Jambo mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo, karibu katika Dunia Duara, kisomo kwako nami Revocatus Thomas. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Nikusihi tunaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Andika neno dogo Mlimani TV utapata taarifa za kitaifa na kimataifa. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango amezitaka halmashauri zote nchini kusimamia kikamilifu miradi inayoendelea na inayotekelezwa na nchi na halmashauri zao kufuatia taratibu, sheria na kanuni za manunuzi. Tupate taarifa zaidi.
Mkadumishe utawala bora, msiwe viongozi wanyanyasaji. Unyanyasaji wa aina yoyote. Kiongozi katika serikali ya awamu ya sita iwe ni marufuku kusikia anahusishwa na unyanyasaji wa kingono kwa watumishi wa hali ya chini au unyanyasaji wa aina yoyote kwa watumishi. Ipo minong'ono kuwa baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wanaingiliwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika majukumu yao. Napenda kuwakumbusha kuhusu umuhimu wa kila kiongozi kuzingatia mipaka na majukumu yake katika utendaji wa kazi.
Leo katika kundi la waheshimiwa madiwani zaidi ya miaka 12 iliongezwa 100,000 na kufikia 350,000. Tunaona ni vema sasa serikali ikaangalia namna sahihi au namna nzuri ya kuweza kusaidia kuboresha na kutengeneza tija. Lakini pia katika kundi jingine la wakurugenzi, kati ya mshahara au marupurupu ya mkurugenzi na mkuu wake wa idara tofauti ni 100,000 tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, makundi haya mawili ni makundi ambayo yako katika grassroots. Ni vema serikali sasa ikaangalia namna ya kuweza kuboresha na kuweza kuendelea kuweka fedha na kuendelea kuweka motivation kwa watu hawa na makundi haya, hususan haya makundi ambayo yanawajibika na wananchi moja kwa moja.
Katika kipindi kilichosalia cha kufunga mwaka, kila halmashauri, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaitoa rai kwao wakaweka mkakati wa kuhakikisha wanakusanya mapato ya ndani. Tuliweka lengo la mwaka ili kuhakikisha kwamba wanaifikia bajeti hiyo. Tuliweka lengo la trilioni 1.01, na kwa sasa tunaendelea kuwafuatilia, na naamini kila Ijumaa sasa mnajua tunaelekea upande gani, na kwa kweli hicho kitakuwa ni kipimo kikubwa sana cha kuangalia uongozi katika mamlaka zetu za serikali za mitaa.
Nataka kuambia tu mpaka sasa hivi tumeshapanda miti 550,000, maanake lengo la miti milioni 1 nchi nzima litafikia. Na vile vile hii kampeni iliyo endelevu, tumeanzisha kampeni katika shule za msingi tukishirikiana na TAMISEMI, na katika shindano hili tuna kauli mbiu yetu "Kuza mti tukutuze", na tumetenga zaidi ya milioni 472 kwa ajili ya wale ambao wataibuka na washindi.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia kwa mkurugenzi wa kituo hicho Wakili Anna Henga wamelaani matukio ya uvujifu wa haki za binadamu yaliyofanywa na askari wa TANAPA, TAWA na Wakala wa Misitu Tanzania TFS. Hivyo wamewataka kufikishwa mahakamani popote walipo. Aklem Kumbata na taarifa zaidi.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Wakili Dr. Anna Henga wameitaka serikali na jamii kwa ujumla kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa ambao ni askari wa Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA waliohusika na kuwapiga watu watano na kuwajeruhi katika kijiji cha Mwanavara wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya.
Sheria na haki za binadamu wakati tuliofika sasa, tulibaini kwamba ukweli watu walipigwa, kweli watu walivuliwa nguo, ni kweli watu walichomewa vitu vyao na askari wa TANAPA. Lakini sio hao tu waliotendewa vitendo hivyo vya ukatili, kwani afisa wa kituo baada ya kuongea na wanakijiji wa Mwanavala alibaini kuwa matukio haya ya unyanyasaji ikiwemo kuporwa kwa mifugo na kuuawa kwa wafugaji ni matukio endelevu katika eneo hilo. Sisi tunachotoa wito ni kama ifuatavyo: kuhakikisha kuwa watuhumiwa wa vitendo hivi wanakamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni watuhumiwa tayari. Mtu ambaye anaua bila amri ya mahakama, kwanza hakuna mahakama inayotoa amri ya mtu kuua zaidi ya ile adhabu ya kifo ambayo tunaipinga kila siku. Kwa mtu anayeua bila kumfikisha mtu mahakamani, huyu ni mhalifu tayari. Kwa hiyo ni mtuhumiwa, kwa afikishwe mahakamani. Lakini pili, askari wa hifadhi za taifa na misitu kuzingatia misingi ya haki za binadamu wakati wa utekelezaji wa amri ya kuwaondoa Na kuwahamisha wananchi wanaovamia katika hifadhi za taifa na misitu kinyume cha sheria.
Kwa upande mwingine, wakili Dr. Anna Henga ameomba wananchi kuacha kuvamia katika maeneo yaliyoainishwa kama hifadhi au mapori tengefu, sambamba na kuitaka serikali kuunda tume maalum au kikosi kazi kitakachofanya kazi ya uhakika wa mipaka katika maeneo yote ya hifadhi.
Wananchi wanaoishi jirani na maeneo ya hifadhi kuacha kuvamia maeneo, hata wananchi pia msivamie maeneo yaliyoainishwa kama hifadhi au mapori tengefu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hawa kama wamevamia watendewe kwa mujibu wa sheria, wafikishwe mahakamani, wafikishwe kwa vyombo vya sheria. Lakini pia na wewe mwananchi usiingie kwenye pori tengefu kwa sababu unakuwa umevunja sheria. La nne, serikali iunde tume maalum au kikosi kazi kinachofanya kazi ya uhakiki, yani special audit wa mipaka katika maeneo yote ya hifadhi au mapori tengefu ambayo kwa muda mrefu na nyakati tofauti tofauti yamekuwa yakisababisha migogoro kati ya wananchi na askari wa mamlaka za wanyamapori. Kwa hiyo yakifanyika hayo, basi tutakuwa tumeepusha mauaji ya watu isivyo halali.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa mwaka huu 2023 wamepokea matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu yasiyopungua 4, hivyo wanalaani vikali matukio hayo yanayoendelea nchini, kwani matukio hayo yanapoka haki za binadamu. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Aklem Kumbata kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Ileje mkoani Songwe Farida Mgomi amesema kuwa mradi wa elimu ya vijana changamani wenye thamani zaidi ya milioni 85 uliozinduliwa utaenda kuwainua vijana kiuchumi wale ambao walishindwa kuendelea na masomo ya sekondari na msingi, hivyo elimu ya ufundi itakuwa mwarobaini kwao. Tupate taarifa ifuatayo.
Dhamira, lengo na umuhimu mkubwa, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawatoa vijana mitaani, wale vijana ambao wanazurura zurura mitaani, wamekosa kupata fursa ya kupata elimu, ikiwemo kupata ndoa za utotoni, ikiwemo kupata mimba za utotoni, lakini mazingira magumu labda ya wazazi ambao wamepelekea watoto washindwe kusoma. Wengine pia ni utoro ambao umepelekea pia kushindwa kumaliza masomo yao. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ambayo imeweza kujitokeza kuhakikisha kwamba hawa watoto tunawatoa mitaani. Tuna uwezo wa kuyasimamia haya hususani katika uanzishaji wa vikundi, lakini uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo. Labda hapo sasa mimi ni mwagize mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ileje katika kuhakikisha kwamba vikundi vinaimarika, katika kuhakikisha kwamba tunaanzisha viwanda vidogo vidogo kupitia mradi huu wa IPOSA, kupitia idara ya maendeleo ya jamii, lakini vile vile kitengo cha ustawi wa jamii. Mkurugenzi ahakikishe kwamba hivi vikundi vinakuwepo, hivi vikundi vinaimarika, lakini pia hata kwa kushirikiana na SIDO bado kuna ujuzi, elimu mbalimbali wanaweza wakapata ili sasa kuweza kutoka. Wito wangu kwamba tuvitunze hivyo vifaa ambavyo vitakavyokuwepo kwa ajili ya hawa watoto kuweza kupata ujuzi, tuvisimamie, tuvitunze, kwa sababu huu mradi unatumia pesa na hivyo vifaa maanake vitakuwa vimetumia pesa. Utengeneze utaratibu katika kuhakikisha sio baada ya siku mbili mashine zimeharibika, baada ya siku tatu kifaa kimeibiwa. Hapana, hiyo mimi sitoweza kuivumilia. Tuhakikishe kwamba tunakwenda vizuri, tunatunza vifaa na kuwaelimisha au watoto wetu kuhakikisha kwamba wanatunza hivyo vifaa, ili sasa kesho na kesho kutwa tusije tukasema vifaa vimeharibika na ukiangalia bajeti sasa haipo tena. Ninatoa wito kwa wananchi wote wa wilaya nzima waliopo Ileje kuhakikisha kwamba watoto wao ambao walikosa fursa ya kuweza kupata elimu ya msingi na sekondari kwa mazingira tofauti tofauti, basi sasa fursa hiyo ipo chini ya elimu, taasisi ya elimu ya watu wazima, ambapo imetuletea programu ya IPOSA kwenye wilaya yetu ya Ileje na inaanza muda si mrefu. Kwa hiyo hao watoto wawatoe huko kwenye majumba na kuhakikisha kwamba wanapata hiyo fursa.
Na kituo chetu kitakuwepo Igumbilo. Lengo ni kuwa na vituo viwili, Igumbilo na Sange, lakini kwa kuanzia kituo cha kwanza kitakuwa Igumbilo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote, viongozi wote, wakiwemo madiwani, watendaji wa kata, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, kuhakikisha dhana ya awali, dhana ya msingi ya kuondoa watoto mitaani na kuwaleta kwenye elimu ya changamani katika wilaya yetu ya Ileje ifanyike mara.
Taasisi ya Ifakara pamoja na wadau mbalimbali wa afya wamekutana leo kwa lengo la kujadili matukio ya tafiti zinazofanyika juu ya ugonjwa wa malaria nchini Tanzania. Hansa Mohamed na taarifa zaidi.
Huo wadau wa afya pamoja na taasisi ya Ifakara wanajadili matukio ya tafiti zinazofanyika juu ya ugonjwa wa malaria na juhudi za kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu nchini. Huku mkurugenzi wa afya uzazi, mama na watoto Dr. Ahmad Muhammad akieleza lengo la mkutano huu pamoja na mafanikio yao katika kupambana dhidi ya ugonjwa huu na mikoa ambayo imeathirika zaidi na janga hilo.
Tafiti zinazotolewa hapa ndani ni tafiti zile ambazo zilikuwa zimelenga ili janga letu la malaria ambalo tumeona kwamba nchini kwetu tunapiga hatua kupunguza, lakini bado tuna mikoa baadhi ambayo inaonyesha hali ya malaria bado iko juu, mfano mikoa kama Mtwara, Shinyanga, tukichukua kama Kagera, na hii mikoa inaonyesha kwamba bado maambukizi ya malaria iko juu kwa kiwango cha asilimia 15 mpaka 20. Kwa hiyo kuna mikoa ambayo bado pia tumeonyesha kwamba tumeweza kufanikiwa kupunguza hali ya malaria na imeshuka mpaka kufika chini ya 1%. Mikoa kama ya Kilimanjaro, Arusha, yote hii inaonyesha kwamba inapiga hatua na mingine mingi tu inapiga hatua.
Mkurugenzi wa taasisi ya afya Ifakara anaeleza namna taasisi hiyo inavyoshiriki katika kukabiliana dhidi ya janga hilo na majukumu yao kama wadau wa afya.
Tunashiriki kwa namna nyingi, mojawapo ni utafiti ambayo ndio kazi yetu kubwa, kuleta taarifa mpya kupitia utafiti kwenye afua mbalimbali ambazo tunazifanyia kazi, lakini pia kwenye utekelezaji wa afua. Tumeanza sehemu ya utekelezaji kwenye mikoa miwili ya Katavi, lakini pia na Kagera. Lakini pia tunashiriki kwenye technical working groups mbalimbali za wizara katika kutoa ushauri kulingana na taarifa mpya tunazozipata kwenye tafiti zetu.
Kwa upande mwingine, wadau mbalimbali wa afya kutoka Zanzibar wanasema kuwa idadi ndogo ya watu imeisaidia Zanzibar kufanikiwa kudhibiti ugonjwa wa malaria kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na Tanzania bara. Hansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa yake ya Hansa Mohamed inatupeleka katika taarifa za kimataifa ambapo Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema pande zote zinazosimamia nchini Sudani zimekubali kuongeza muda wa siku 5 zaidi ya kusitisha mapigano saa chache tu kabla ya kukamilika kwa muda wa mwisho wa mkataba wa awali. Cleopatra Ngesi na mkusanyiko wa taarifa zaidi.
Saudi Arabia na Marekani ambazo ni wapatanishi katika mzozo wa Sudani kati ya jeshi na kikosi cha msaada wa dharura RSF zimekaribisha makubaliano hayo mapema ya kuongeza muda wa usitishaji wa mapigano. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeendelea kueleza kwamba kurefushwa kwa muda huo kutatoa fursa ya usafirishaji wa misaada ya kibinadamu, kurejeshwa kwa misaada ya kibinadamu na kurejeshwa kwa huduma muhimu na nafasi ya kufanyika kwa mazungumzo juu ya suluhisho la muda mrefu kuhusu mzozo huo. Licha ya makubaliano hayo ya kusitisha mapigano kutozingatiwa kikamilifu, takriban Wasudani milioni 2 wamepokea misaada ya kibinadamu katika siku za hivi karibuni. Zaidi ya watu 16,000 wamelazimika kuhama makwao huku shule zikifungwa katika mkoa wa mashariki mwa Nova Scotia nchini Canada kufuatia moto mkali unaoendelea kuwaka.
Picha za televisheni zimeonyesha moshi mkubwa huku nyumba kadhaa na magari yakiteketezwa na moto huo, japo hakuna majeruhi yoyote aliyeripotiwa. Moto huo ambao bado unawaka bila kudhibitiwa kwenye viungo vya kaskazini magharibi mwa mji wa Halifax haujasambaa sana tangu hali ya hatari ilipotangazwa Jumapili jioni, japo imewalazimu wakazi wa mji huo kuondoka. Gavana wa jimbo la Nova Scotia, Tim Houston, amesema wakazi wa jimbo hilo wanaishi kwa wasiwasi, wakati meya wa Halifax Mike Savage akisema mji huo wenye wakazi 430,000 wanakabiliwa na hatari ya kutokea moto wakati wowote. Na mji mkuu wa Urusi Moscow umekumbwa na mashambulizi kadhaa ya ndege zisizo na rubani Jumanne, ambapo Ukraine inajiandaa kuanza mashambulizi makubwa dhidi ya vikosi vya Urusi. Mashambulizi kama hayo hayajawahi kushuhudiwa. Hata hivyo, msaidizi wa rais wa Ukraine amekanusha nchi hiyo kuhusika moja kwa moja na mashambulizi hayo yanayoulenga mji wa Moscow. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeilaumu Ukraine kwa mashambulizi hayo ya ndege zisizo na rubani dhidi ya jiji la Moscow na maeneo jirani, ambapo imesema watu wawili wamejeruhiwa kidogo pamoja na kusababisha uharibifu mdogo katika baadhi ya majengo ya makazi ya watu. Meya wa jiji la Moscow, Sergei Sobyanin, amethibitisha kwamba raia wawili wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo, ambapo pia yamesababisha uharibifu mdogo kwenye majengo. Meya Sobyanin amesema wakazi ambao majengo yao yameharibiwa wamehamishwa kwa muda mfupi kutoka kwenye sehemu hiyo. Majengo hayo yaliyoshambuliwa yapo kusini magharibi ya mji wa Moscow, kitongoji ambapo wanaishi watu wenye uwezo mkubwa kifedha, karibu na katikati mwa jiji la Moscow, na eneo jingine lipo karibu na mbuga maarufu. Wakazi katika mojawapo ya majengo ya ghorofa yaliyopigwa wamesema walisikia milio isiyo ya kawaida mapema leo asubuhi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ndege 8 zisizo na rubani zilitumika katika mashambulizi hayo na kwamba mfumo wa ulinzi ulizuia ndege hizo zote kuleta maafa katika maeneo yaliyolengwa.
Shukrani sana Cleopatra Ngesi kwa taarifa za kimataifa. Mara baada tu ya kupata taarifa hizo, mtazamaji wa Mlimani TV, tuende mapumziko kidogo. Tukirejea tutaendelea na habari za michezo na burudani. Wasanii wameshauriwa kufuatilia sheria za sanaa na mjadala wa kuunda sheria hizo ili kutambua haki zinazowahusu na kulinda kazi zao za sanaa. Hayo yameelezwa na Taasisi ya Haki za Wasanii. Glory Mbwilo na taarifa zaidi.
Taasisi ya Haki za Wasanii TARO imekutana na wasanii, viongozi wa wasanii na wadau wa sanaa nchini ili kuwasilisha mapendekezo ya sheria ambazo zitasimamia kazi za wasanii bila kuwabana. Pia taasisi hiyo imetoa rai kwa viongozi kutoa fursa kwa wasanii kwa kuunda mashirikisho mbalimbali ili kuleta ushindani katika sanaa nchini.
Tulikuwa katika moja ya shughuli zetu za kuchangia kwenye maendeleo ya sanaa ambayo ni kikao na mamlaka za sanaa nchini kuwasilisha mapendekezo ya wadau katika kuboresha sheria ya sanaa Tanzania ili kuwezesha uhuru wa sanaa. Na masuala makuu ambayo tumeyazungumzia katika mapendekezo yetu ya maboresho ya sheria hii yetu ya sanaa ya namba 23 ya mwaka 1984 ni usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya kufanyia maamuzi kwenye sekta ya sanaa. Tumefanya hivyo ili kuhakikisha kwamba mawazo na mahitaji ya jinsia zote kwenye sekta yetu ya sanaa yanafikika. Ndio maana tumependekeza maboresho ya sheria ya namna hiyo. Pia tumependekeza swala zima linalohusiana na sheria zetu kutia hofu wasanii na kukandamiza uhuru wa kutoa maoni. Tunaona kwenye utaratibu mzima wa kusajili vyama vya sanaa nchini, Hawawezi kusajili chama ambacho kimekwisha sajiliwa. Mfano kama kuna chama cha mziki wa Injili, basi hawawezi kusajili tena hivyo. Wasanii wote tuko kwenye shirikisho la mziki, vuguvugu lote na changamoto zote tumelazimika kuzibeba. Lakini kama kungekuwa tunaruhusiwa kuwa na shirikisho zaidi ya moja, basi sisi tungeweza kufanya kuamua tuachane na shirikisho hilo tuende kwenye shirikisho lingine la mziki. Hii inasaidia katika kuleta ushindani unasaidia katika kukuza sanaa.
Kwa upande wake, mshiriki kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA amesema mapendekezo hayo yanasaidia kujua vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye sheria na kwamba baraza hilo lipo kwenye mchakato wa kuandaa sheria mpya.
Kuna mambo ambayo tumeyapata kutoka kwa hao wadau ambao tunashirikiana nao kwa karibu, kwa sababu kadri muda unavyokwenda na dunia na yenyewe inabadilika, sanaa na yenyewe inachukua sura mpya, inabadilika. Kwa hiyo from time to time, kadri muda unavyoenda na sisi tunatakiwa kubadilisha baadhi ya mambo katika sheria, kanuni na utaratibu. Kama Baraza la Sanaa la Taifa, tulishachukua hatua za kuanza kufanya marekebisho ya kanuni zetu. Kwa hiyo hapa hivi sasa hivi tunavyoongea, kuna timu maalum ambayo imeundwa iko Morogoro, wanaendelea kufanya marekebisho ya kanuni. Kwa hiyo watakuja na bango kitita ambalo litapelekwa kwa wadau kwa ajili ya kuweka maoni yao kule, lakini baadaye kufanyia marekebisho kuhakikisha kwamba zile kanuni zinakuwa rafiki kwa utendaji kazi wa sanaa.
Agnes ni mmoja ya msanii wa filamu na muziki nchini ambaye pia amefurahishwa na mapendekezo ya TARO na kwamba anatarajia sheria hiyo itasaidia zaidi katika kuleta usawa wa kijinsia hasa katika tasnia ya sanaa nchini.
Mimi kuhudhuria hapa actually ni kitu kizuri sana kwa sababu sisi wasanii wa kike tunapitia mambo mengi sana, tunapitia vitu vingi vikubwa, na hata ukiangalia sasa hivi katika muktabali wa sasa hivi wasanii wa kike wamepungua sana katika soko la mziki. Kwa sababu kuna challenge ambazo haziepukiki kiasi kwamba msanii wa kike unaona kama kwenye swala la mziki basi huwezi kufika mbali, huwezi kufikia malengo, unaona kama ni swala ambalo unapoteza muda. Kwa hiyo ni bora kuacha kipaji ulichonacho lakini ufanye vitu vingine kutokana na mambo mengi tunayoyapitia. Kwa hiyo kupitia TARO actually nimeweza kukaa na watu wengi wa BASATA, BAKITA, COSOTA ambao tulikuwa nao kwenye kikao. Tumejifunza vitu vingi ambavyo wao kumbe wana haki ambazo walishaziweka katika katiba, lakini sisi wasanii hatuzifahamu. Sisi wasanii tunapitia. Kwa hiyo kuwepo hapa kutoa maoni yetu na mapendekezo yetu ya katiba ambayo labda ilikosewa, labda kuna sheria ambazo ziliwekwa ambazo BASATA hawazifati au hawaziangalii kwa wasanii wa kike, basi waweze kuziangalia, na kama hazipo kwenye katiba basi ziongezwe kwenye katiba ili sisi wasanii wa kike pia tuwe na haki zinazotulinda, ili hata tunapofanya muziki wetu, tunapofanya maigizo yetu, basi tuwe tunajua kwamba kuna sheria nyuma yetu.
Hata hivyo, wakili Joshua ametoa wito kwa wasanii ambao hawafuatilii sheria zinazowahusu kwamba wafuatilie kwani zina mchango mkubwa katika kazi zao.
Mimi nawakumbusha tu, sio wao wa kwanza kuwa mastaa, sio kuwa famous. Walikuwa wengi sana tunawaona nyuma, sasa hivi ni maskini wa kutupa. Wao wale wa nyuma kipindi hicho nao walizubaa kama hivi, mabadiliko, tunataka mabadiliko, hawakuyataka mabadiliko, wakaona wao wamefanikiwa. Sasa hivi wanalalamika, wanadhulumiwa haki zao, nyimbo zao zote walizotengeneza nyuma na mambo yao yote waliofanya nyuma, sasa hivi watu wanayachezea. Na hawa pia kama hawatashiriki kikamilifu kwenye hili, wajue baada ya miaka 15 watakuwa kama hao. Ndio sisi TARO tunafanya kazi kubwa, makosa ambayo yalifanyika miaka 20 nyuma, 15 nyuma yasijirudie. Kwa tunawasihi wasanii ambao ni mastaa, ustaa una mwisho, na sisi tunafanya kazi hii ili mwisho wako ukifika usiwe mbaya.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa yake Glory Mbwilo inatamatisha Dunia Duara. Mtazamaji wa Mlimani TV popote ulipo, tunakukaribisha tena kwa taarifa nyingine. Jina langu ni Revocatus Thomas.